Ndugu mtazamaji, karibu kwa tafakari ya siku ya Jumamosi, juma la nne la Kwaresima mwaka B wa Kanisa. Tusikilize Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 7 aya ya 40 mpaka 52. Wengine kati ya mkutano waliposikia maneno ya Yesu walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko halikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Betlehemu, mji ule aliotoka Daudi? Basi kukaingia matengano kati ya makutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakakataa kumkamata, lakini hakuna mtu aliyeonyesha mikono yake ili kumshika. Basi wale watumishi wakamwendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakamwambia, mbona hukumleta? Wale watumishi wakajibu, hujanena kamwe mtu yeyote kamwe huyu alivyonena. Basi Mafarisayo wakajibu, je, nini nanyi mmedanganyika? Nini nanyi katika wakuu hamwamini, au katika Mafarisayo? Lakini makutano hawa wakaifahamu Torati wamelaaniwa. Akawaambia Nikodemu, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao, je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikiliza kwanza na kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutatoka nabii. Neno la Bwana. Ndugu msikilizaji, karibu kwa tafakari ya neno la Mungu. Katika maisha tukubali kuwajibishwa. Mbona hamkumleta? Mabishano yanatokea, kila mtu na kila mmoja anasema lake. Hakika Yesu alikuwa shuhuda katika maisha na alifanya yale ambayo alitumwa na Mungu. Na kwa kuwa alifanya mengi yaliyokuwa halali, na kwa kuwa alifanya mengi ambayo Mungu alifanya apenda afanye, wengi wakaanza kubishana na mabishano yakawa makubwa. Je, Kristo kwangu mimi na wewe ni nani? Tukubali kwamba kwanza Kristo kwetu ndiyo njia, njia iliyonyoka, njia inayotuelekeza, njia ambayo tukiifuata tuna uhakika wa kufika kwa Mungu. Kristo ndiyo ukweli. Ukweli ndiyo dira katika maisha. Asemaye ukweli ni mpenzi wa Mungu, na mara nyingi anayesema ukweli anapendwa na Mungu pamoja na jirani. Na Kristo pia ni uzima, uzima ambao unatufanya nasi kwa sakramenti ya kitubio tunakuwa wagonjwa, lakini Yesu anatuponya na tunakuwa wazima na kuiendea njia iliyo sahihi. Na katika kipindi hiki cha Kwaresima, Kristo anakuwa nani kwetu? Kwanza, Kristo anaendelea kuwa mwalimu, mwalimu anayetuonyesha njia, mwalimu anayetuonyesha ukweli, mwalimu anayetuonyesha uzima. Kristo anaendelea kuwa jirani yetu, jirani mwema, jirani anayeonyesha mwelekeo, jirani ambaye yupo ili atusaidie kuona mema. Kristo si tu mtenda miujiza, bali ni yule ambaye anatenda kadiri ya matakwa ya Mungu. Maishani tuna mema mengi, lakini jema tulitende kadiri ya mazingira na kadiri inavyopendeza na kadiri Mungu anavyotaka. Basi tujitahidi kuendelea, tunapoendelea na kipindi hiki cha Kwaresima, kujua kwamba maandiko ndio kila kitu. Neno la Mungu ni taa, neno la Mungu linang'ara, neno la Mungu linatupa uzima. Tuendelee basi kuachana na mabishano ambayo hayaleti imani, kuachana na mabishano ambayo hayajengi, bali mabishano yetu yatupelekee zaidi kumfahamu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Padri Adolfu Bernard Minga, mratibu wa vijana Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.